Karibu sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra Yakinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, pamoja na gazeti la Uhuru Ukweli Daima na gazeti la Jiji. Magazeti ya kimichezo nalo gazeti la Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vigogo watano watikisa 2019. Profesa Assad yupo hapa, picha zao zinaonekana. Tundu Lissu, Askofu Frederick Shoo, Edward Lowassa na Frederick Sumaye. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani, lakini kuna maelezo ambapo wanasema Profesa Musa Assad aliingia katika mgogoro na Bunge la Jamhuri ya Muungano na wakati wake ukionekana kama umeisha na rais aliteua mtu mwingine kuwa CAG. Lakini Tundu Lissu jina lake limekuwa katika mijadala ya kisiasa. Mwaka huu alivuliwa ubunge baada ya spika kusema hajulikani alipo na kuto kujaza fomu za maadili. Askofu Frederick Shoo alitetea kiti chake cha mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT baada ya mpinzani kujitoa, na awali kura zake hazikutosha kutangazwa mshindi. Edward Lowassa baada ya kuwa Chadema kwa takriban miaka 4 alirejea CCM mwezi Machi, lakini tangu hapo amekuwa hajitokezi hadharani mara kwa mara. Na mwisho kabisa ni Frederick Sumaye aling'ara katika kampeni za upinzani mwaka 2015 lakini ameshindwa kutetea wenyekiti wa kanda ya Pwani Chadema licha ya kugombea peke yake. Chadema kuipinga sheria ya utakatishaji fedha, habari ni katika ukurasa wa ndani. Lori la gonga basi dogo la ua watu sita. Bashir asema nilianza maisha kwa uchuuzi gulioni. Nyumba 45 za sombwa na mafuriko Mpwapwa, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu hapa ni uzuri na ubaya wa mtaala mpya wa elimu ya msingi, na daktari mgunduzi afungwa jela huko China. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi kumeandikwa Tarik aanza kwa neema Yanga, TFF yarushiana mpira swala la Nchimbi, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ripoti maalum, uhaba walimu, janga la elimu, shule nyingi zina upungufu walimu wa sayansi, moja haina mwalimu wa fizikia tangu mwaka 2015. Matatani kwa tuhuma za kulawiti watoto 24, adaiwa kukutwa na sare za JWTZ. Dodoma ya kumbwa upungufu wa damu. Lipumba adai uchumi ulikuwa mgumu mwaka 2019. Chadema yasisitiza kuunda serikali tatu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Watu sita wapoteza maisha wakati lori likikwepa shimo. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe kumeandikwa Yanga ya panguagia msimamo ligi kuu, Tarik aanza kwa bao nafasi 3-1 atupia, waishusha Kagera Sugar na kukaa nyuma ya Simba. Simba yasema ndanda leo daraja la Yanga Jumamosi. Guardiola ampiku Mourinho 100 EPL. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu ni vigogo wapishana urejeshaji fomu maadili waliowasilisha tamko hatarini kupoteza nafasi. Miradi ya kimkakati viwanda vilivyoteka sekta ya uchumi mwaka 2019. Polisi Chadema wapishana kukamatwa wasaidizi wa Mnyika. Na Irene Muki mrembo bora Afrika, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, Yanga ya takata Dar es Salaam yaichapa Biashara United bao 1-0 Taifa. Tarik Shujaa, Azam FC kuivaa Singida United kibabe. Kylie Jenner afurahia mafanikio mwaka 2019 na Kanda asema huyu Sven si mchezo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania.
Ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Membe azuliwa mazito CCM. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Chadema wajilipua, Kada asimulia alivyotekwa, upelelezi kesi mwanamke aliyechomwa mkaa yakamilika, na Lipumba asema mwaka 2019 ulikuwa ni mgumu kisiasa. Sita wafariki dunia kwa ajali ya gari. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Tarik Kiakala aipaisha Yanga VPL. Simba dozi kama kawa, hiyo ni swali. Na Kusini Unguja mabingwa riadha taifa 2019. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Tanzania Daima, ukurasa wa mwisho. Uhuru ukweli daima, habari kuu ni wasomi wanasiasa wa mkosoa Mnyika. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Dr. Bashir wasema shahada haziingizi fedha. Mbaroni kwa kumkata mwanawe sehemu za siri. Na tume ya maadili yatoa onyo kali kwa viongozi wa umma. Ni tume ya maadili ya viongozi wa umma imesema haitanii kuhusu viongozi kuwasilisha matamko yao ya mali na madeni na kuonya yeyote atakayeshindwa kufanya hivyo ndani ya muda uliowekwa. Habari kamili katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Faruviki arithishwa rekodi ya Faru Fausta. Papa Msofe kuupokea mwaka mpya gerezani, na nyumba 12 za sombwa maji, kaya 40 za athirika. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru kumeandikwa Yanga inatia raha, nyota mpya washa indicator, biashara ilibana ikaachia. Simba Ndanda mechi ya heshima, pointi ilizofikisha timu hiyo na kukwea hadi nafasi ya pili kwenye msimamo ni pointi 24. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini Klopp afichua mipango ya ubingwa, habari ni katika ukurasa wa ndani. Wabunifu wanadi vazi la kanga, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa mwisho. La Jiji, gazeti hili limeandika Lipumba asema inatosha, JPM pokea salamu, amtumia ujumbe mzito wa kuomba faragha, ampongeza kwa kazi maendeleo anayoleta, afichua siri ya CUF uchaguzi mwaka 2020 na Ukawa. Dereva aliyekataa kutoa rushwa apigwa risasi. Ajali ya ua sita Dodoma, 12 majeruhi. Mbowe apoa, DC Sabaya amtikisa. Bashiru asema tofauti ya CCM upinzani ni hii hapa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na tamasha la Lamadi Utalii Festival la Mkosha Kanyasu. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jiji kumeandikwa Pogba kuivaa Arsenal kesho, Ronaldo atwaa tuzo Uarabuni, na Yanga Sports Club yaipigia honi Simba Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Jiji, ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo, gazeti la Bingwa, habari kuu ni Tarik asema Simba njooni Taifa Jumamosi, apiga bao la Drogba kuipa Yanga pointi 3 safi. Ni fundi wa mipira ya vichwa mwa Ivory Coast ndani dhidi ya Simba. Meneja wa Kagere apiga hodi Yanga. Simba Sports Club wapewa mchongo wa hapa kutoa show ya kibabe dhidi ya Ndanda. Uongozi wa ahidi surprise. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ronaldo apata tuzo Dubai, mchezaji bora Yanga mechi ya watani kuula. Makocha wachezaji hawaitaki. Hawaitaki nini? Habari kamili katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, habari kuu ni inazingua, makocha wachezaji hawaitaki VAR, mabao 22 yakataliwa EPL, hapana chezea, Cardi B funika bovu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Bingwa. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Gazeti la Mwanaspoti habari kuu ni fitina, Nchimbi apigwa zengwe dabi, Yanga yashtukia mchezo mchafu, striker Gor Mahia sasa kimeeleweka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Rekodi tamu za wabeba Simba kwa Ndanda FC, huyo Tarik kumbe naye balaa tupu, aanza mambo mashabiki wa mjaza noti taifa. Kagera yalala, Lipuli FC yang'ara. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti kumeandikwa ametibua Man United ya mkataa Haaland kisa Raiola. Ujio Haaland kumkimbiza Paco Alcacer Dortmund. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra Kinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, pamoja na gazeti la Uhuru Ukweli Daima na gazeti la Jiji. Lakini magazeti ya kimichezo ni magazeti Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante, naendelea kuangalia UTV.